Rais William Ruto hakuwa na kasumba ya kusema ile kabila ndogo tusiende huko. Hata Loyangalani kwa Elimolo tulifika. Everywhere to bring Kenyans together. And the message we want to give to our country ni kwamba hii Kenya yetu hakuna mtu mkubwa, hakuna mtu mdogo. Sisi zote ni Wakenya. Tupendane, tuheshimiane, tuachane na mambo ya kuzungumza hii kabila yangu, hawa watu yangu. Kila mtu ni mtu wetu. Ndio hata wa Makonde tumewapa uraia wa Kenya, Wapemba tumewapa uraia wa Kenya, Wahindi sasa wamekubaliwa kama kabila moja ya makabila za Kenya. And that is for identity, not for isolation. You can have an identity within the bigger group of Kenyans. Na hivyo ndivyo tunataka ikue. Wananchi wetu, tunamshukuru Rais sana kwa yale ametufanyia, na kuna mengi atafanya. Huwa namkumbusha kuna kitabu cha mtu anaitwa Oliver Twist. Anasema, "Thank you very much sir, but give me some more. Always." Na sisi tumesema, "Your Excellency, thank you so much, but give us some more." Na kila chochote kinachokuja tutasema asante sana. Naunga mkono yale yamesemwa na kijana yetu, mbunge wetu wa hapa Bishop. Tulizungumza na wewe Matili Technical Institute, zote kwa kauli moja tunasema ikuwe National Polytechnic. Na ile mambo ya mabarabara, we have talked with you many times, Your Excellency. Hao wabunge wetu wote walioko hapa ndio wanakalia mambo ya budget, na wahimiza wakati mnachora chora budget muhakikishe msisahau region hii kwa zile projects zenye ziko. Nikimalizia ni kuwaomba wananchi wetu wa Bungoma. Mmeona wamesimamisha hapa vijana wenu, hata kuna msichana yetu mmoja hawakumsimamisha. Wapi Beverly? Huyo msichana anafanya kwa ofisi ya Mheshimiwa Kindiki, she's the administration secretary. Alikuwa county commissioner, sasa amepandishwa, ako karibu sana na PS, na msichana yenu kutoka hapa. Watu wetu, msije mkaanza kuuziwa kila wakati mtu anataka kutuvalisha jacket ya upinzani. Sisi ni wapinzani, oh, tunafanya hii, hatufanyiwi hii. Nataka kuwaomba, hii serikali muko ndani, ni serikali yenu. Kiongozi ni Mheshimiwa William Ruto, lakini serikali ni yenu wananchi. Wakati tulimaliza kura, mnaona katika region hii, na hakuna region ilisahauliwa. Ukienda Turkana tuko na watu kwa serikali, ukienda Pwani wako kwa serikali. Hapa Western kwa miaka 10 ya serikali iliyopita tulikuwa na waziri mmoja peke yake. Sasa mko na prime cabinet secretary, mko na msichana yetu Nakhumicha hapa, mko na Ababu Namwamba hayuko hapa, ni waziri. Ma PS wamesimama hapa chungu nzima, viongozi wengine kwa serikali wako, Papa wa Roma yuko hapo hapo. Sasa kwa nini tuseme tuko upinzani? Tusiuziwe jacket ya upinzani. Jambo ya pili, hii serikali ikiwa yenu, tuwe na uwezo wa kila wakati kuzungumza kati yetu na kuzungumza na rais wetu, kwa sababu anashughulikia nchi mzima.